Haya, shukran.
Madax kale aan sheegi, waxaa intaa kala dheer madax kale aan la sheegi doonin oo aad u waaweyn. Aan rabnaa in aad ku soo dhaweysaan gacmo furan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Haya, magoma yaendelee.
Unaweza ingia duka yoyote ukanunua bunduki na kwa 100,000. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Si ni uongo? Tunamwambia huyo seneta wa Kiambu akuwe na adabu. Na
Haya, 001.
Shacabkii
Umoja, timu maendeleo waziwazi. Machungwa mwenyewe, machungwa 001 001, Simba wa Simba. Simba
MP wenu mnayempenda, mmemchagua mara ya tatu. Nataka kuwapatia shukrani. Mimi kama dada yake, mmemchagua. Alisema kuhusu wakazi wa Eastleigh. Sisi tunajua wakazi wa Eastleigh ni taxpayers. Pesa ya Kenya kuokota ushuru, Eastleigh na Kamukunji ndo wanalipa zaidi. Kwa hiyo tunasema lazima
Asmali, Asmali in the house. Asante kwa jana. Azimio la Umoja, tuko mbele pamoja, tuko mbele pamoja kabisa kabisa. Haya, Mheshimiwa Yusuf Watoisi, si degan aynu amniga u sugno, madaxda ayaan la carqaladaynin. Madax badan oo mas-uuliyiina halkan maanta inoogu imaado nagu soo booqan, ikiongozwa na Sultan mwenyewe 001 Joho mwenyewe.
Kumkumbusha arudi kwa ile kaunti amechaguliwa, aende asaidie watu ya Kiambu. Watu ya Kiambu wamemtuma yeye kuwakilisha.
Haya, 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 sauti kwa Azimio la Umoja, Joho mwenyewe, salute.
Kuchafua jina letu hili la Eastleigh hapa. Eastleigh ni soko kubwa kabisa katika biashara ya nchi yetu. Pia inatoa kodi kubwa zaidi kwa serikali kila mwaka, na pia maelfu na maelfu ya Wakenya wanaajiriwa na wanafanya biashara hapa, ama sivyo? Sio mahali sivyo? Eastleigh si ni Kenya, na Wakenya wako hapa Eastleigh na tuko pamoja. Basi kwanza wacha nimkaribishe Senator Abdul azungumze. Senator wa Garissa Abdul Haji. Hii barabara tumeipa jina la baba yake ambaye alikuwa ni mzalendo mkubwa wa nchi hii, marehemu Haji Yusuf. Na pia yupo dada yetu hapa Fatuma Gedi. Hiyo ni kweli au ni uongo?
Asante. Kwa hivyo nimekuja na mwenzetu Gavana Joho wa Mombasa, Senator Abdul wa Garissa, mbunge mwenzetu Fatuma Gedi kutoka Wajir. Nimekuja na wageni kutoka nje, akiwemo gavana wa Mombasa ambayo mnamjua.
Ya mwisho ndio nipatie ndugu yangu aongee na nyinyi. Juzi kuna kitendo tumeona, mnisikize vizuri. Kuna kitendo tuliona mbaya sana. Mama 90 years old. PT, Mheshimiwa wenu Yusuf Hassan kila siku analeta hoja kuhusu watu ya Eastleigh na Kamukunji. Kama ni insecurity, kama ni vijana wanapigwa holela holela, wanapigwa marisasi.
Mambo Eastleigh, mambo mko ngangari, mko ngangari kinoma. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Mimi nataka niseme nimealikwa hapa na mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Yusuf. Mheshimiwa Yusuf amesikia wanasiasa wengine wakiongea lugha ambayo haieleweki, lugha ambayo haikubaliki, lugha ambayo tunaikemea na tunaikataa. Kuna watu ambayo wanafikiria hawa watu wanaoishi Eastleigh ni Wakenya nusu, sio Wakenya kamili. Na leo tumekuja kuwaambia namna hii, watu wa Eastleigh ni Wakenya kama Mkenya mwingine yoyote, na ana haki ya kulindwa na kufanya biashara kama Mkenya mwingine yoyote. Na nimekuja kuambia wale ambaye wanashukushuku wajue kwamba kama umeshindwa na maarifa ya biashara, wewe tulia. Kama umeshindwa maarifa ya biashara, fanya nini? Tulia. Lakini ukiona mwenzako anasonga mbele, usijaribu kumrudisha nyuma. Na leo mimi niko hapa kusema, wanisikie vizuri sana, hatuwezi kurudi karne wakati vijana na kina mama wa kutoka Eastleigh walienda fungiwa Kasarani. Hatuwezi rudi huko. Na kama hawajui safari hii, tunawaambia, tunasemanga namna hii, kama ni noma noma, kama ni mbaya hawajasikia, kama ni noma, kama ni mbaya. Lakini huwezi kamwe kujaribu kudhulumu Wakenya ambao wako kwa nchi yao, si namna hiyo? Mimi najua Eastleigh imechangia kiuchumi kiasi kikubwa katika taifa letu. Wapende, wasipende, watake, wasitake, wakubali, wasikubali, Eastleigh iko wapi? Juu. Si namna hiyo? Na Eastleigh iko katika nchi gani? Kenya. Kuna Mkenya nusu hapa? Kuna Mkenya nusu? Mimi nawaambia, hata mimi waniangalie vizuri. Mimi hivi nimewaambia jana, nilikuwa Isiolo, nikawaambia safari hii nimeamua kura yangu napatia Raila Amolo Odinga. Mimi nataka baba aende atengeneze njia, atufungulie njia. Miaka ijayo hata mimi nataka kuwa rais wa taifa hili. Tumekubaliana hapo? Tumekubaliana. Taifa hili lazima liongozwe kwa njia ambayo inaeleweka, njia ya kuunganisha watu wala sio kutenganisha watu. Si namna hiyo? Na nyinyi mnajua sisi, mimi ni mtu wa msimamo. Mimi ni mtu wa msimamo sana. Na mimi nimeunga baba miaka mengi na nitaendelea kumuunga miaka mengi mpaka siku ile nasema sasa, kijana wewe songa mbele. Nimewaambia hao wakiniangalia mimi bwana, sitoshi kwa rais. Sitoshi. Sina uwezo. Sina nguvu. Nimewaambia jana, kama ni uwezo ninao. Kutembea naweza, kusema naweza, kulumbana naweza, lakini tumesema safari hii ni Raila Amolo. Nataka niwaambie namna hii, kuna watu ambaye wako serikalini na wao kawaida, kwa sababu wanaogopa kubeba failure zao, wanaanza Kuletea lawama sisi watu ya ODM sana. Wakiongea baba, wakiongea Raila, wakiongea ODM, hawana lingine la kusema. Lakini nataka niwakumbushe, William Ruto ni naibu wa rais wa nchi hii. He is the deputy president of the Republic of Kenya. He is number 2 in command. Si namna hiyo? Si ni Uhuru alafu nani? Hebu hamjui hiyo. Si ni Uhuru alafu ni yeye. Sasa yeye akikuja hapa akiona barabara mzuri anasema sisi kama serikali, aende pande ile aone barabara mbaya, anaanza kuwa mpinzani, anaanza kusema serikali haifanyi. Mtakubali hao nyinyi? Alafu niwaulize namna hii, tuko mwaka gani sasa hii? 2021. William Ruto amekuwa president from 2013, deputy president, sio? 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, anarudi hapa na wheelbarrow. Mnakubali nyinyi? Hamjanielewa bado. Tuhesabu pamoja. 2013, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Unaletea wheelbarrow wewe? Wheelbarrow. Yaani ukiangalia hao watu hapa hawa watasukuma wheelbarrow hawa? Mmekubali hao nyinyi? Tumesema hatutaki hayo, sio? Tunataka tujenge nchi ambaye kila Mkenya atakuwa na usawa katika taifa lake. Na mimi sina haja kusema rekodi ya Raila. Sijui mnajua rekodi ya baba? Ama mjui? Na kama kuna mtu anahukumu Raila Amolo Odinga kwa sababu tuliamua kama chama safari hii tuunge Uhuru Kenyatta ili nchi iwe na amani. So we chose to support Uhuru Kenyatta for the purposes of ensuring this country enjoys peace and tranquility ndio wafanya biashara. Si namna hiyo? Tuko pamoja. Vijana tuende pamoja. Watu ya baba iko hapa. Sijaona. Wewe, pande hii kuna watu wa baba huko. Na mimi nawahakikishia kama ndugu yenu, nawahakikishia katika serikali ya Raila Amolo Odinga nitakuwa hapo ndani kati kati ya serikali. Na mimi nasema namna hii, mimi hulinda haki ya mwananchi na binadamu zaidi kuliko hata uongozi. Nikikaa hapo kwa hiyo meza, nitahakikisha haki zenu zimelindwa. Na wakileta noma nitawaletea noma. Wakipiga meza nitapiga meza. Wakileta unoko nitafanya nini? Ili watu wapate haki yao. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Iko shida hapo? Tutembee pamoja sisi wote. Nionyesheni kwa mkono, siamini mimi. Sasa hapa nimetembea na mjumbe kutoka Mombasa. Huyu mjumbe ana majina mengi, lakini atawaambia mwenyewe. Nataka awasalimie dakika moja, Mheshimiwa Bali, na ujiintroduce kama mkulu Bungoma.
Idiin sheego dadka martida noo yimid. Nambarka koowaad, walaalkeen gabnarka Mombasa Xasan Ali Joho. Waxaa kaloo la socda Senator Cabdul Yuusuf Xaaji. Waxaa kaloo nala socda MP-ga Aden Duale, MP-ga Kwa Mombasa. Walaasheen Faadumo Geedi oo ah xildhibaanada countiga Wajeer. Waxaan u nimid inaan ka hadalno nin beenaala ah oo war xun ka sheegay xaafaddan Islii. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa Senator Wamatangi, waa senatorka Kiambu. Daraato asagoo idaacadda ka hadlaya TV-ga Citizen wuxuu yidhi xaafadda Islii bunduqa tuugada waddanka lagu dilo ayaa laga iibsadaa. Halkii bunduqna 1000 shilin buu joogaa. Markaas ninkaasi waa beenaale, waa khaa'in. Annagu dulmi ma rabno. Isliina wax bunduqoo lagu iibiye ma aha, ma jirto. Dadka muslimka ee Islii iyo Soomaalidana nabad bay ku nool yihiin, dowladda ay ku dhex nool yihiinna way taageersan yihiin. Ninkaasi beenta uu sheegay soo inaan diidna ma aha? Ma diidnaa? Ma cambaaraynaa? Soo beenaale ma aha? Soo khaa'in ma aha? Dulmi annagu ma Waddankana waan u wada simannahay oo dad siman baa nahay. Kwa hivyo wacha niseme kwamba kwa kuhitimisha kwamba sisi hatukubali kudhulumiwa, hatukubali kusemewa uongo. Wamatangi amesema uongo. Hakuna bunduki hapa inayouzwa shilingi 1,000. Hakuna ugaidi na uhalifu hapa. Hakuna wananchi ambao ni second class citizens hapa. Tuko sawa. Kwa hivyo tunamwambia aseme, aende kwa magazeti na vyombo vya habari, apologize kwa watu wa Eastleigh na wananchi wa Kamukunji, na tunataka hiyo apology kwa haraka sana. Lakini uongo aliosema na TV kama Citizen pia tunataka hii ichukue hii habari yetu na itangaze kwamba jambo hilo la huyo senator ni ya uongo. Kwa hivyo nawashukuru, mnawakaribisha wageni, hebu kwa mkono. Na mwisho kabisa, wacha niseme sisi tunapata mwelekeo wa Rais Uhuru Kenyatta. Amefanya handshake na Raila Odinga. Tumeleta amani na umoja, na tutafanya kazi pamoja na ODM, na tutamsukuma Raila Odinga awe rais wa tano wa Kenya. Yeye ndio ametuletea demokrasia, yeye ndio ametuletea katiba yetu hiyo mpya, yeye ndio ameleta usawa, na yeye ndio tunamtegemea atupeleke mbele katika Kenya mpya tunayotaka ya maendeleo, ya umoja na usawa. Na hiyo ndio mwelekeo wa Raila Amolo Odinga. Hebu nionyesheni kwa mkono wale ambao tutakuwa pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja. Asanteni sana.
Mbunge mwenzangu Mheshimiwa Yusuf, piga nduru ya Mheshimiwa Yusuf tusikie hapa. Na mimi hata kama nimefika kuchelewa, lakini nataka kuunga mkono yale yamesemwa na wenzangu. Yule jamaa anaitwa Wamatangi ambaye aliongelelea juu ya mambo ya hapa Eastleigh, mimi nasema huyu jamaa ni bure kabisa, bure kabisa. Na mimi nataka kumwambia leo, kama alisema shilingi 1,000 ukipata unaweza kuja kupata bunduki hapa, namwambia hiyo ni upuuzi of the class, of the highest order. Na mimi nataka kusema ikiwa ni shilingi 1,000 achukue yeye Wamatangi, ende akanunue Wamatangi yake hapo akule na Matangi, lakini sio Eastleigh hapa. Sisi tunasema hapa Eastleigh wengi ni Waislamu, na alikuwa na nia ya kufanya mambo ya profiling, lakini tunasema tukiwa watu wa Eastleigh, sisi ni Wakenya kama vile Wakenya wengine, na hatutaweza kubali wakati wowote ule kufanyiwa mambo ya profiling. Mimi nataka niseme, juzi Mheshimiwa Yusuf pale bunge alizungumza, na leo mimi Mheshimiwa Badi nataka kusema mambo yale ya kukataza vijana vitambulisho kwa Wasukuma yakome kabisa. Vijana wapewe vitambulisho kwa wakati unaofaa ili waweze kupata ajira. Mimi leo nimekuja hapa kusema tunamuunga mkono Raila Amolo Odinga. Wangapi wanaunga mkono Raila Amolo Odinga? Na Raila Amolo Odinga amesema akichukua serikali kuna watu wengi ambao wana mapato madogo madogo. Atakapoweza kupata serikali mwaka 2022, kila mmoja ambaye hana kazi katika Kenya hii na anapata mapato madogo madogo atapata 6,000 kila mwezi aweze kujikimu katika maisha yake. Na mimi leo nataka niseme amani imepatikana kupitia kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Wakati kama huu mwaka jana ambapo tulikuwa tunaelekea uchaguzi, hapa alikuwa hapakaliki, ni kweli ama si kweli? Lakini tunasema Wamatangi, mkubwa wa polisi, waziri wa usalama, Eastleigh inahitaji kuishi na usalama, ni lazima watu hao walindwe kama.
Ya Kenya. Na mimi la mwisho kumalizia, sina shaka, najua Gavana Ali Hassan Joho ni kijana ngangari, ni kweli ama si kweli? Na mimi najua yeye ni ngangari kinoma. Raila Amolo Odinga atakapochukua serikali, sisi tunasema kwa kauli moja, ndugu yetu Mheshimiwa Ali Hassan Joho na yeye atakaa kwenye meza ya maamuzi ya nchi hii ili aweze kuamua mambo ya nchi hii hapa. Kwa hivyo la mwisho mimi nasema vijana mkachukue kura. Wangapi watachukua kura wapitishe baba Raila Amolo Odinga? Wangapi watachukua kura wapitishe Mheshimiwa Hassan? Piga nduru ya Mheshimiwa Hassan. Huyu mjumbe wenu, huyu mjumbe wenu, huyu ni Simba na huyu ndio kiboko ya William Ruto. Piga nduru ya Mheshimiwa Hassan. Mimi nazungumza kupitia kwa ushahidi, nazungumza kupitia kwa ushahidi. Nimeserve na yeye katika bunge hili kwa mara ya pili. Ni mzee mkakamavu, ni mzee ambaye anaweza kuangalia constituency yake vizuri, na kwa mikono yake Eastleigh itaweza kwenda mbele. Eastleigh hoye! Eastleigh hoye! Sasa nataka munifurahishe. Eka mikono ya Gavana Joho, eka mikono ya Gavana Joho, eka mikono ya Gavana Joho. Asante.
Hamjambo, muko poa? Sasa leo tumefika hapa kwa ajili ya jambo moja ambayo imetuleta hapa. Sijui kama mnamjua kiongozi moja anaitwa Seneta Wamatangi. Seneta Wamatangi ni seneta wa Kiambu. Alikuwa akihojiwa kwa TV akasema ya kwamba anajua hapa Eastleigh iko mahali unaweza kwenda kubisha mlango ukanunua bunduki kwa shilingi 1,000. Mumesikia hiyo maneno? Sasa hapa sisi tunajua watu wa Eastleigh ni wafanyibiashara wakubwa. Tunajua watu wa Eastleigh ni watu wanapenda amani. Tunajua watu wa Eastleigh ni watu ambao wanalipa kodi. Sasa kama yeye ako na information ya kwamba Eastleigh iko mahali inauzwa bunduki kwa 1000 shillings, si atuoneshe? Akuje hapa atuoneshe na aoneshe serikali na aoneshe watu wa security. Sisi ile kitu tunataka kusema, na lazima tuongee kwa ile lugha ambayo wanafahamu. What we want to say is that it is very reckless for national leaders or leaders in government to make such chauvinistic, arrogant, and condescending statements that is not only reckless, but it also borders on racism. It borders on ethnic profiling. Hiyo fikra tunasema isimame kuanzia leo. This notion that certain communities in this country are considered to be criminals has to stop. So we want to urge the people like Senator Wamatangi to make a national apology to the communities that live in Eastleigh, because we know Eastleigh are peace-loving community and they pay taxes and they love peace and security. Kwa hayo machache, nataka nikaribishe dada yetu Fatma Gedi pia aseme machache.